Nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kujitokeza kwenu kuja kusikia jambo ambalo nataka nilizungumze leo hii. Nimeambatana Bwana Peter pamoja na mwenzangu pale akiwa ni project manager, kitu ambacho nitakizungumza leo hii. Lakini kikubwa ni kuwashukuru kwanza kwa ushirikiano mwingi ambao umenisaidia nikiwa kwenye klabu ya Yanga Afrika, hali kadhalika kwa wengine ambao nikiwa kama katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Tumepumzika kiongoza Yanga Afrika, lakini bado tuko kwenye mpira. Kwa hiyo leo hii nimekuja na project mpya kwa ajili ya kuongeza chachu katika mpira wa Tanzania. Kama unavyofahamu, mpira ni passion, mpira ni wa kila mtu. Kwa hiyo unapokuwa unapata nafasi ya kuweza kuweka jambo lako kusaidia mpira wa Tanzania, basi inakuwa ni vema uweze ukasaidia. Kwa hiyo hii nimekuja na project moja ambayo inaitwa timu ya mashabiki. Timu ya mashabiki inamaanisha nini? Kama unavyofahamu, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania hapa juzi liliweza kutoa tuzo kwa wachezaji mbalimbali. Hali kadhalika walitengeneza kikosi cha First 11 cha timu ya Tanzania kwa wale walioshiriki katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini bado mashabiki wana kiu ya kutaka kuona mbona fulani kwa nini hakuwepo na fulani kwa nini hakuwepo. Kwa leo hii sisi tumekuja na project yetu ambayo inaitwa timu ya mashabiki. Kwamba mashabiki sasa wanatafuta First 11 yao. Na kwenye mtandao ambao tumesha utengeneza na uko tayari unafanya kazi, ambao wanaita yani uko online. Yani hata sasa hivi ukiingia unaweza ukafanya muamala wa kuweza kuchagua shabiki wako ambaye mchezaji wako ambaye unampenda. Na mtu anaweza akatembea kwenye tovuti yetu ambayo ni www.timuyamashabiki.com, ambapo mtu atatakiwa alipe shilingi 500 aweze akachagua mchezaji. Na kwa sababu ni real time, ni kwamba inapatikana dakika hiyo hiyo utakapopata makato, na moja kwa moja atamuonyesha mchezaji wako ambaye umemchagua pale amepata kura ngapi na anaongoza kwa kura ngapi. Na kama anakuwa ni wa pili au watatu, pale pale moja kwa moja itakuonyesha kwamba mchezaji wako ameshika nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Na tumechukua position kuanzia position namba 1 mpaka namba 11. Kuna position zingine zina wachezaji watatu, kuna position zingine zina wachezaji wanne, position zingine zina wachezaji watano. Hii ni kutokana na performance ya ambavyo watu tumeona wakicheza mpira. Na hii tumechukua kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambayo imeisha sasa hivi, ili kuhakikisha kwamba Watanzania kwa mfano sasa hivi baada ya kumalizika ligi kuu ya Tanzania bara, watu wako idle. Watu wako idle kwa maana wanataka wafanye jambo katika mpira wao. Kwa hiyo jambo ambalo tumekuja nalo ndio hilo sasa, watu watakuwa busy watu kuweza kuhakikisha wanamchagua mchezaji ambaye ni bora. Na tunaangalia huko mbeleni kutokana na ratiba itakavyokuwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kama itaturuhusu, tunataka timu ya mashabiki iweze ikacheza mechi na timu ya Dar All Stars, kwamba wachezaji wanaocheza ligi kuu ya Tanzania bara ambao wako Dar es Salaam, kwa mfano vilabu vya Simba, vilabu vya Yanga, vilabu vya Azam na wengine, kama tutakuwa ratiba inaturuhusu na vilabu vinaturuhusu, basi tutatakiwa kwamba hawa watu waweze kucheza mechi ya timu yetu ya mashabiki na timu ya Dar All Stars. Na mitandao ambayo kwa sasa hivi inapatikana ni mtandao wa Tigo, hali kadhalika na Vodacom. Na tunajiandaa sasa hizi kwa ajili ya Airtel ili iweze kuwa na nyewe ina watu wanaweza wakapiga kura. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kuwaomba washabiki, wapenzi mbalimbali wa mpira waweze na wenyewe kuweza kujiunga kwenye mtandao wetu na waweze kupiga kura kwa mashabiki, ili tuweze tukapata mashabiki ambao wana timu yao ambayo ilikuwa iko moyoni kwao, kwamba bana fulani angekuwepo, fulani angekuwepo. Nachukulia mfano namba 1, mfano tumeweka wachezaji watatu, magolikipa watatu, namba 2, namba 4, namba 5 mpaka namba 11. Kwa hiyo mtu atakuwa anapata nafasi ya kuhakikisha kwamba je, anaweza kumpigia namba 1 au akaenda kumpigia namba 2 au akampigia namba 6. Na kama nilivyosema, mtandao wetu kwenye real time, yaani unaona pale pale sasa hivi, na pia unapiga kura na inakwambia umelipa shilingi 500 na umempigia mtu fulani kura, na mtu huyo sasa hivi anashika nafasi ya ngapi. Kwa hiyo watu wanakuwa na nafasi ya kuweza kuona. Kwa hiyo ukiwa na laptop, ukiwa na simu janja, ukiwa na tablet, so long as una internet, unaweza uka access direct na unaweza ukafanya ukapiga kura. Kwa hiyo nipende tena nirudie tena, mtandao au website yetu ni www.timuyamashabiki.com, ambao unaweza ukatumia hata simu yako kwenda kwenye Chrome, kwenda kwenye Google na ukaona na ukaweza kuona jinsi ambavyo tumewapanga wachezaji mbalimbali ambao wapo. Kwa ningependa nichukue nafasi hii kuomba ndugu zangu waandishi wa habari muweze mkatusupport katika project hii, Na lengo letu kubwa ni kwamba baada ya kumaliza hii project tutaangalia project hii imekwendaje, lakini lengo letu kubwa ni kuendeleza soka ya vijana. Kwamba tutaangalia project imeweza kwenda kiasi gani, kwa kiwango gani, alafu tuendeleze tukasaidiaje kwenye soka la vijana. Tunaamini kwamba huko mbele ya safari hawa vijana ambao tutawasaidia kesho na kesho kutwa ndio watakuja kwenye first 11 ya Tanzania, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba pasipo kuwekeza kwenye soka la vijana bado tutakuwa tunapiga mark time kwenye mpira. Kwa hiyo ni imani yangu Watanzania watatoa support tuweze kusaidia hii project na pia tuweze tukasaidia kwenye soka la vijana ambao ndio wachezaji wajao wa siku za usoni. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena ndugu zangu waandishi wa habari. Kama mna jambo lenu basi niko tayari kuweza kujibu swali au kufanya clarification yote ambayo mtakuwa mnataka muweze mkaifahamu. Hivi kwamba kwa mfano namba 1 wameorodheshwa kama magolikipa wanne na timu wanazotoka. Namba 2 namba unaocheza, timu unayotoka na jina lako. Namba 3 namba unaocheza, timu unayotoka na jina lako. Kwa wachezaji wote utawaona pale. Ukipiga kura direct, yule mchezaji ambaye atakuwa anaongoza kura anakuwa ndo anakuwa wa kwanza, anaonekana pale, inaonekana sasa anakula 2 tayari mpaka sasa hivi, anakula 3 mpaka sasa hivi, anakula 4 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakiona pale pale online dakika hiyo hiyo. Kwa hiyo nafikiri hata baadaye wewe ukiwa umetulia, ukijaribu hata kwa mmoja unaweza ukaona pale pale moja kwa moja na automatically anaondoka aliyekuwa mbele, anakuja yule ambaye anakula nyingi. Kwa mfano, unaweza kuwa na shilingi zako labda 5,000. Unampenda mchezaji fulani. Mfano nachukua labda Mapinduzi Balama. 5,000 yako yote ukasema mchezaji Mapinduzi Balama. Kwa tayari umeshampigia Mapinduzi Balama kula 10. Kwa unaweza ukapiga as much as you can, kula nyingi inawezekana, na unaweza ukapigia wachezaji unaotaka. Unaweza ukaamua kupigia kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Unaweza ukaamua tu mchague striker bora, unaweza ukachagua goalkeeper bora, au ukamchagua defender, wherever. Yaani kila kitu kinaonekana kwamba jina la mchezaji, nafasi anayocheza na timu anayotoka. Hata kwa wale ambao sasa hivi wamehama kwenye timu zao, wamehamia timu zingine, lakini still utaona katika timu ambayo ilichezea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambayo imemalizika. Ya sisi hao watu tumeshakutana nao na tuliongea nao. Kuna tofauti ambazo kuna demarcation. Wenyewe lengo lao ni kukutanisha mashabiki na baadaye waweze kucheza mechi. Lakini lengo letu sisi linakwenda pana zaidi. Kwanza ni mtandao ambao tunao, ambao tumeutengeneza, ambao unakupa picha halisi ya kwamba watu wamefanya kazi. Ndio maana nasema kwamba watu mkivisit mtaweza mkaona. Lakini la pili tunajikita pia kwenda kwenye soka la vijana. Na la tatu tunawapa washabiki waondoe kiu ya kwamba kuona kwamba TFF walikuwa na vigezo vyao ambavyo vilikuwa ni vizuri na hakuna mtu ambaye amevilaumu vigezo vya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania vimekwenda vizuri, lakini hii tunataka tukate ile kiu ya mashabiki kwamba mashabiki na wenyewe moyoni mwao wangependa Fredrick awemo katika mchezaji bora katika first 11, wangependa Morande katika first 11, wangependa Juma yuko kwenye first 11. Sasa hiyo ni nafasi yao. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wanapokuwa wanasaidia, lakini passion inaongezeka ya mpira, na sisi kama watu wa mpira tunakuwa na sisi tumeadd value au tumeongeza thamani katika mpira wa Tanzania, aidha kwa kuchangia kwenye soka la vijana na pia kwa kuweza kuonyesha kwamba mashabiki sasa wanakuwa na nafasi. Na nia yetu sisi ni kuhakikisha kwamba hii project inakwenda mpaka siku ya tarehe 12 ya mwezi ujao. Kwa hiyo watakuwa na nafasi ya kuweza kuwa katika hiyo. Kwa hiyo wale wenzetu ambao unaowazungumza tumeweza kukutana nao na tukawekana kwamba wenyewe watafanya hiki na sisi tutafanya hiki, lakini watu ambao wanasema kwamba tuko nao pamoja na sisi kwenye shughuli yao tutashiriki na wenyewe kwenye shughuli yetu watashiriki.